Karibu sana mtazamaji wa Jovin Habari, na nikusihi zaidi usisahau kusubscribe hapo chini pamoja na kuandika comment zaidi juu ya matukio mbalimbali ambayo tutazidi kuiachilia mara kwa mara. Na siku ya leo nipo hapa katika jiji la Dar es Salaam, Tanzania, katika eneo la mawasiliano, na lengo na dhumuni kubwa la kufika katika eneo hili ni katika kuweza kuwauliza watu mbalimbali juu ya tukio hili ambalo limepata kutokea hapa nchini Tanzania. Bila shaka tukio hili ni hili tukio la kijana wetu maarufu zaidi anayefahamika kwa jina la Junior, maarufu zaidi kwa jina la Junior Bike Star, aliyekutana na aliyepata ajali kukutana baina ya pikipiki pamoja na gari aina ya Crown uso kwa uso na kuiaga dunia papo hapo. Kwa hiyo tumekuja siku ya leo kwa ajili ya kupata mitazamo ya watu mbalimbali kwamba je, tukio hili limewagusa kwa namna gani, na moja kwa moja tupate kuonana na kijana huyu kusudi tuweze kupata mtazamo ameguswa kwa namna gani juu ya tukio hili. Habari za saizi, unaendeleaje? Unaitwa nani?
Majina naitwa Mr. Steven.
Tupo na kaka yetu hapa anaitwa Mr. Steven, na umetokea wapi?
Natoka nyumbani kwetu, mimi naishi Dodoma.
Ni mkazi wa Dodoma. Inawezekana pia unatutazama wewe naye pia ni mkazi wa Dodoma. Kwa hiyo huyu ni ndugu, tupate kusikia ana mtazamo gani juu ya tukio hili. Ndugu yangu, kuna tukio ambalo limepata kutokea hapa nchini Tanzania, na tukio hili niseme kwamba limeleta gumzo sana katika mitandao ya kijamii, na hili tukio bila shaka ni tukio la kijana mmoja anayefahamika kwa jina la Junior, alimaarufu zaidi kwa jina la Junior Bike Star.
Ndio.
Na je, unamfahamu zaidi juu ya mtu huyo?
Mtu huyu namfahamu, ni fundi mtaalamu wa pikipiki, ni kijana mdogo tunamtambua, anapenda zaidi michezo ya pikipiki barabarani na namna nyingi.
Yeah. Ndio. Ehe.
Yeye anakuwa ni tunafurahi wakati akiwa anafanya mambo yake katika pikipiki kama kuenjoy.
Ndio. Enjoy.
Yes.
Ya, bila shaka nadhani tumesikia kwamba mtu huyu anaofahamu zaidi, inaonekana mtu ni shabiki sana na kwa kijana anayefahamika kwa jina la Junior, alimaarufu zaidi kwa jina la Junior Bike Star. Na swali langu kwake ni hili hapa. Je, baada ya kupata tukio, baada ya kusikia juu ya tukio hili kwamba Junior amepata kuiaga dunia baada ya kupata ajali, tukio limekugusa kwa namna gani?
Tukio linasikitisha kwa sababu sisi bado ni vijana wadogo, tunapokuwa tunapata matatizo kama haya na ingali wadogo, tunakuwa tunasononeka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unajua tunasema kwamba msiba wa mtu ambaye yuko below 50 inakuwa ni msiba, lakini inapokuja msiba wa mtu ambaye ana miaka 70 tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunasherehekea maisha yake.
Ndio. Sawa. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nafikiri kwamba inatumiza sana, imetumiza sana, na kuna kitu tunajifunza sisi kama vijana tuliopo sasa leo duniani.
Sawa. Lakini pia niseme jambo moja. Kwamba je, ni kitu gani ambacho utakikumbuka kwa bwana Junior alimaarufu zaidi kwa jina la Junior Bike Star?
Junior alikuwa ni mtu ambaye hakuwa na makuu kwa vijana, sio sema masela.
Ndio.
Alikuwa anakubali masela, alikuwa hana shida na mtu, alikuwa ni mtu peace kwa ujumla kwake.
Ndio. Ndio. Peace.
Yeah. Kwa hiyo nakumbuka sana, si unafiki, hakuwa mtu wangu sana wa karibu. Tulikuwa naye pamoja kweli kijiweni, tulikuwa tunakutana naye Tabata, tulikuwa tunakutana naye mazingira mengi Changanyikeni. Kwa hiyo ni mtu peace, na anachojifunza zaidi kutoka kwake ni kwamba hakuwa na roho ya kuzuia.
Je, kama ulivyoelezea kwamba umeweza kuishuhudia na ungewashauri nini vijana hasa zaidi kwa upande wa watu wanaohusika katika uendeshaji wa vyombo vya moto, ungewashauri nini?
Kwanza niseme tu kwamba tukio hili lilikuwa zito kidogo na nasikitika kumpoteza brother, japo simjui, tu rafiki yangu ila si vizuri kupoteza kazi.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Na mimi ningeshauri tu, unajua vijana tuna uwezo mkubwa na vitu mbalimbali.
Ndio. Ndio.
Kama una uwezo fulani vizuri tu, na ningependa kushauri vijana kufanya vitu ambavyo tunavipenda sehemu sahihi, muda sahihi. Ya.
Ndugu yetu hapa, ushauri ambao wameutoa kwa vijana, anaelezea kwamba angependa vijana tuweze kufanya vitu sehemu sahihi na kwa usahihi zaidi. Mtazamaji, Bado nipo hapa katika eneo la Ubungo Mawasiliano kwa ajili ya kuzidi kupata maoni kwa watu mbalimbali juu ya tukio hili, na moja kwa moja kuna kijana hapa. Habari za saizi?
Salama.
Kwema kabisa, unaendeleaje?
Salama.
Kwa majina naitwa Jovin Habari. Utakuwa unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Humphrey Sanga.
Humphrey Sanga. Ya, tuko hapa kwa ajili ya kutengeneza kipindi na kupitia kipindi hiki swali langu ni hili hapa. Natumai kwamba utakuwa umepata ufahamu zaidi, utakuwa unauelewa zaidi juu ya tukio ambalo limetokea nchini Tanzania, tukio la kijana anayefahamika kwa jina la Junior baada ya kupata ajali. Bila shaka utakuwa unafahamu juu ya tukio hili. Na kupitia tukio hili vipi, ungependa kuishauri jamii kitu gani?
Kwa mimi binafsi ninavyoona kweli ni tukio la kusikitisha.
Ndio.
Lakini pia ni vijana, ni vijana mwenzetu pia. Kile ni kipaji. Ndio. Alikuwa na kipaji maana sasa kufikia kabla ya hapo. Alikuwa na kipaji kizuri cha kuchezea mambo ya pikipiki.
Ndio.
Lakini bahati nzuri au bahati mbaya ndio ikamtokea kilichomtokea. Bahati mbaya ikamtokea kile. Sasa mimi nachopenda kushauri jamii, kipaji kweli unajua una kipaji cha namna gani.
Ndio. Ndio.
Na ujue wapi na lini ufanyie hicho kipaji kazi.
Sawa.
Sasa kweli sehemu aliyofanyia alikuwa anafanya ilikuwa sehemu husika, kwa sababu ilikuwa ni kwenye barabara na kupata zile nani sheria za barabarani zinazotaka. Ila kwa jinsi tunavyojua vipaji kama vile kuna sehemu yake ya kuonyeshea vile vipaji.
Ndio. Ndio.
Sasa kama kijana kweli ukiwa na kipaji cha namna hiyo, basi atambue na akakionyeshe wapi kile kipaji na kitaendelea kukua zaidi. Na pia kama tushauri kama amefanya kitendo kama hicho, tushauri na serikali kwa aina ya kipaji kama hicho, basi waweze kutengeneza tuseme mifumo au njia sahihi za watu kuonyesha vipaji navyo kama cha huyu kijana.
Ndio.
Like, share, and subscribe.